Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha mahali hapa. Pili, nashindwa hata kusema, nikiangalia mbele yenu machozi yananilenga kwa sababu nimekuja kutambua kwamba Mbeya ina watu wengi sana wanaonisapoti. Sikutegemea kitu kama hiki, sikutegemea kabisa kukutana na kundi kubwa kama hili la ukumbi. Namshukuru Mungu sana, nawashukuru sana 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 watu wangu. Naomba kwa moyo wenu mlionionyesha, naomba niwaahidi kitu kimoja kwamba mimi kijana wenu, mimi ni mtoto wenu, mimi ni mdogo wenu, naahidi kwamba sitawaangusha hata dakika moja, sitawaangusha popote pale, kwa lolote, tukiwa na furaha, tukiwa na huzuni, nyinyi ni ndugu zangu. Na kupitia katika kazi yangu ya muziki, niwaahidi pia nitaumiza sana akili, nitaumiza sana sana mwili kwa kufanya mazoezi ili niweze kufikia ndoto yangu na niweze kutengeneza muziki mzuri ambapo kwamba watu wote mkikaa mkiusikiliza utaweza kuwafurahisha na kuweza kubadilisha mawazo yenu kupitia muziki wa CLEY. Ninashukuru sana, nitakuwa nimekosea sana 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 kama sitakiongea hiki kitu. Nikitazama mkono wangu wa kushoto namuona kaka Zax. Kaka Zax amekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Wakati naingia Mbeya nilianza kufanya utafiti, Mbeya ilishikwa na nani? Nikaja kulipata jina Zax. Sikusita kutafuta kwa sababu sanaa ni kitu ambacho nachokipenda na ni kitu ambacho ninaweza nikasema kimenileta Mbeya. Nilimtafuta kaka kwanza, nikasikiliza kazi zake, nikaona yes, kuna kitu kikubwa sana ambacho natakiwa nijifunze kwake. Nikapata kuzisikiliza nyimbo zake. Sikuishia hapo, nikamfuata kama kaka. Tumekaa, tumezungumza mengi, amenishauri, ananielekeza jinsi ya kuishi na watu. Sikuishia hapo pia, nikaangalia upande mwingine, nikamwona Blaza Masoso pia nao, nikakaa nao, wakanielekeza jinsi ya kuishi na watu. Sikuishia hapo pia, bado nikaendelea kupekua, nikaona akina Voice Rider, nikaona akina Imalini. Ni wasanii wengi sana wa Mbeya, nikisema nitaje nitakula dakika nyingi. Niseme tu kwamba naahidi kutokuwaangusha. Najua mnanipenda mpaka saizi mko hapa, na mimi niwaambie ninawapenda, ninawapenda kwa moyo wa dhati. Mungu awabariki sana. Kingine, awali ya yote, kwanza nipende tu kushukuru kwa mgeni rasmi. Asante sana kwa kuipokea barua yangu. Nakushukuru sana, nilifurahi sana uliponijibu kwamba umeipokea barua yangu. Nilikaa chini na kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Nilitambua kwamba umeniheshimu sana na umenithamini. Pia nishukuru pia kwa kuahirisha mambo yako mpaka kuwa kujumuika na sisi usiku huu. Ni mtu ambaye una shughuli nyingi sana, unashinda umechoka, lakini unaumiza akili sana kuweza kuihakikisha sanaa yetu ya Mbeya, Mbeya yetu inasogea. Kiukweli niseme mgeni rasmi, na kunamwomba Mungu sana sana akubariki na akuongezee miaka kwa kukubali wito wangu, kuacha majukumu yako, kuacha kuijenga familia yako kwa muda huu mpaka kuwa na mimi. Niseme asante sana, asante. Mungu akubariki sana. Pia napenda nishukuru sana CLEY. Kama CLEY hawezi kusikika popote pale, ataishia tu kutengeneza muziki, ataingiza kwenye channel za YouTube, lakini asiweze kusikiliza mtu. Nina media ambazo zinaweza kunisupport. Nikiangalia upande wangu namuona SDP ni mtu ambaye ameweza kusapoti sana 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 sana, ameweza kunitoa chini na kunipeleka sehemu fulani ambapo nimefikia.
Nashukuru sana aliponifikisha na bado nahitaji msaada wake mkubwa sana. Naheshimu sana uwepo wako. Pia nimshukuru na mwana Lishbeni. Amekuwa ni nguvu kubwa sana kwangu. Ni watu ambao wananijenga kimuziki. Lishi, nashukuru sana. Na namuomba Mungu akuongezee miaka. Pia kuna Kabola. Kaka Kabola, asante sana. Unanipa nguvu kubwa sana kijana wako. Na pia kila nikikuangalia na nikikufikiria najikuta nina deni kubwa sana. Nashukuru sana sana. Nisiishie hapo. Kuna Highlands FM, Highlands FM wananisapoti sana sana sana. Kuna Dream FM wananisapoti sana sana. Kuna Mbeya FM. Niseme kiukweli ndugu zangu, Mbeya mnanipenda. Mbeya mnanipenda sana sana na nina deni. Kwa hiyo cha kuomba zaidi niombe tu kwamba muendelee kunifuatilia, nina mengi mazuri makubwa, na niwaahidi kwamba nimeelewa alichoniambia mgeni rasmi, nimejifunza sana na waahidi kutokulewa sifa hata dakika moja. Na mimi ni mtoto wenu. Mimi ni mtoto wenu. Popote pale nitakapokosea, naomba msisite kuniambia. Kuna muda naweza nikafanya kitu na nikaona niko sahihi, kumbe nimekosea. Naomba msisite kuniambia. Kaka Zaxi, mimi ni mdogo wako, huwa sisiti kukufuata na kukuomba ushauri. Naomba usisite na usinichoke. Kwa Israeli, najua unanisikia, mimi ni mdogo wako. Popote nitakapokufuata kaka, naomba usinichoke. Na wengine kibao, kuna Alan Music. Kaisari, kiukweli nashindwa kusema, usawa ni mgumu sana, lakini nimefurahi sana kufika ukumbini na uiona sura yako. Nashukuru sana sana sana. Najua kuna mambo mengi umeacha Njombe, na najua kabisa utakuwa uliniambia kuna ratiba ya show, nilitegemea utakuwa huko kwenye show, lakini nakuheshimu sana kaka kwa kukubali kuvunja ratiba za show, kuharibu kwa mashabiki zako kuja kunijali kama ndugu yako. Nashukuru sana na nakupenda sana. Mwisho naomba niseme EP yetu tumeizindua, tunamshukuru Mungu sana. Hiyo EP nilikuwa na mtu ambaye alisimamia hiyo EP kuanzia mwanzoni mpaka mwishoni. Nitakosea sana kama sitamleta hapa mbele. Nimshukuru muweze kumuona, amekuwa ni mtu ambaye anaacha majukumu yake, anaiacha familia yake. Kuna muda wapenda wanakosana na shemeji kisa kuitengeneza kazi yangu. Niko serious. Naomba nikusimamishe pale ulipo kwa heshima yako. Ameweza kuisimamia EP kwa ukubwa sana sana. Namuheshimu sana. Naomba usinichoke mdogo wangu. Naomba usinichoke, uendelee kunishika mkono. Msaada wako ni mkubwa sana kwangu. Pia kuna Ali Zawani. Amekuwa ni nguvu kubwa sana pia. Anatusupport. Pia nimshukuru sana EM1. Na hisi sijui kuna mambo si yamekaa sawa pale. Kuna kazi ambayo nimeweza kufanya na EM1. Aliweza kuamini kipaji changu, akasema mdogo wangu nataka tufanye kazi. Na tukaweza kufanya kazi. Nadhani nasoma hizo nyimbo zote, nitazimba live, nitazisikiliza. Lazima napenda leo tuburudike. Naomba nisiwachoshe. Asante.